Wanawake wa Kiislamu waumini ambao wana wivu wao hasa madhubuti, wamempenda mwanamume kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anakuwa anafahamu mapema mno, anajua wazi wazi kwamba hii harufu kuna sehemu kaitoa, hataweka dhana kwamba pengine kaipata kwa mtu fulani au kwa mtu, lazima itajulikana kwamba harufu imepatikana. Lakini vile vile katika mfano ambao mzuri mwema, una rafiki yako mashallah, rafiki wa kiume na wewe ni mwanamume, yeye kila wakati rafiki yako huyo anafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Mtume alihimiza sana mwanamume kwa mwanamke pia, yani alihimiza sana tupige mswaki, alihimiza sana tujitie manukato wanaume. Ni aks, yani kinyume sasa hivi tunavyofanya, kinyume, ukweli ni kinyume, na hii inasikitisha sana. Na hii tunaelezea, yawezekana mwenzako akaona huyu ni sio rafiki yangu kutokana na mandhari yako tu uliokuwa nayo. Leo hii watu tunaishi tu kwa kuvumiliana, lakini wallahi unamkuta kijana wa kiume jasho ananuka kwa kweli, ananuka. Lakini vile vile si kunuka tu, mswaki ni sunna ambayo imehimizwa mno. Yawezekana rafiki yako unaongea naye, yani ndio hivyo tu, asije akakuanani wewe ukamuhisia kwamba ukamuhisia anaringa, lakini inawezekana unaongea naye unamuuliza maswali, mnatizamana hivi, halafu yeye anaitikia, hey, kweli bwana, shamuona yule, shamuona, ni kweli. Nini ile harufu, ile harufu. Ukweli watukufu wa Islam, hatutofika ikiwa mswaki kama utatushinda, hatutofika na wala hatutofikia kwenye urafiki wa kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hili ni jambo zito. Unajua kwa nini tunasisitiza hivi? Bwana mmoja aliambiwa, wewe piga mswaki usiwe mchafu. Kwa nini meno yako wewe yanakuwa njano kabisa mpaka yanaota ukungu, uyoga ndani, uyoga unaota ndani? Kwa nini? Piga mswaki. Jamaa alijibu kifedhuli akasema maneno haya, kisa hichi maarufu na ni kisa cha kweli. Akasemaje? Akasema, na nini mimi nipige mswaki? Naona huo mswaki ni uchukue ni upige kwenye duburi yangu, ni upige huku nakotolea uchafu mkubwa, sipigi mswaki mimi. Nini kilichotokea? Alivyosema tu maneno hayo, mara akaanza kuumwa tumbo bwana huyu, tumbo likamwendelea mwanamume, mara ikaanzisha kama vile kutunga mimba kwa mwanamume. Angalia maajabu haya, mimba tena kwa mwanamume, tumbo likawa kubwa mpaka ikafikia siku ya kujifungua mwanamume yule. Nini alichokitoa wakati anaenda kukitoa kile ambacho kakibeba katika tumbo lake? Akaenda kumzaa panya mkubwa. Mmoja ya watu waliokuwepo katika kisa hichi wanasema bwana huyu alikuwa na mtoto. Mtoto yule akawa anamwangalia baba yake, analia, anastaajabu, ya nini haya yamemtokea baba, kwa nini? Mtoto yule anaangalia, mara anaona baba yake kashusha panya, kazaa panya. Lakini wanachuoni wamekhtalifiana kwamba alitangulia kufa panya au alitangulia kufa baba. Almuhim, wote walikufa. Nini kudharau mswaki? Sasa sisi tunataka tuchague marafiki wa kweli, lakini marafiki hawa tusianziane sisi tu, tuanziane toka kipindi cha mitume. Sisi hatuna rafiki mwingine ambaye wa kwanza kumtanguliza kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akatuhimiza sasa tupige mswaki. Sikwambii mwenzako ambaye unasema naye anakuangalia kwa upande upande, anakuonea haya, harufu inatoka. Hebu chukua mfano, chukua mfano, ni wote wakubwa hapa, chukueni mfano sasa. Unamwendea mke wako, Uislamu umehimiza nini? Umehimiza Uislamu, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wanawake zenu ni makonde yenu, yendeeni vile ambavyo kakuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa yapo mafunzo yaliyohimizwa. Upo na mke wako ndani ya nyumba, halafu wakati huo huo wewe upo na mke wako, wakati huo huo unataka starehe za kubadilishana ndimi zenu. Rafiki yako huyo, mke ni rafiki, lakini unataka starehe hiyo. Wallahi tunapata madhambi makubwa mno kwa mwanamume mchafu mdomoni, aidha vuta sigara, harufu kila aina zimejikusanya mle, au ni mtu ambaye hapigi mswaki. Tunapata madhambi mno wanaume kabisa. Unamkera mwenzako na yeye anakerekwa, sema ndio hivyo sasa. Mwanamke anajua ndio jimume langu hili, nitafanya nini sasa? Anavumilia maskini. Sasa hata mori tena itakuwepo pale jamani. Na kwa wanawake wengine wasafi, ile harufu inawakera na tendo lile halihitaji kukerana. Wanaume wallahi tunapata madhambi makubwa sana, si hivi kuwatendea marafiki zetu. Kwa hiyo Mtume akapigia mfano sasa wa kikao hicho ambacho kizuri ni mfano wa yule mbebaji wa mafuta uzuri, aweza kuambukiza huyu. Lakini mfano wa marafiki wabaya ni mfano wa vikao vilivyokuwa vibaya, akavipigia mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kanafikhil kir, ni mfano wa yule ambaye anapuliza nini? Alkir, yani anapuliza kiriba. Kiriba nafikiri wengi mtakuwa mnafahamu eh? Almuhimu mimi nakifahamu. Kuna wale wazee ambao jadi yao wanatengeneza pengine visu au shoka na vitu vingine kwa kutengeneza ngozi pengine ya mbuzi, halafu akaitengeneza ikawa kama vile inatoa nini? Upepo, halafu huku anapuliza hivi. Wakati huo mbele pale pana mkaa na moto tayari. Sasa akiuchochea hivi kile chuma kakiweka kwenye moto na anataka kukiandaa kwa ajili ya kukipondaponda kutengeneza kisu. Nafikiri mfano mfahamika. Sasa Mtume anasema rafiki mbaya ndio mfano wa yule anayepuliza. Nini kitachotokea hapa? Ya ima yaweza ikawa zile cheche zinaku na harufu pale itapatikana ni mbaya, kuna vyuma pale, moshi moshi. Lakini mengine yawezekana ukaungua kabisa, mara anapuliza kaa limedondoka likakurukia, umefanyaje? Umeungua. Kwa hiyo lazima tunapotaka kuchagua rafiki ni lazima tuwe na tahadhari. Lakini vile vile watukufu wa Islam, tunapotaka kuchagua rafiki, mafundisho ya dini ya Kiislamu yanatuelekeza namna ya uchaguaji wa rafiki. Katika hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi anatusimulia Sa'id Al-Khudri, radha Mwenyezi Mungu zimfikie, anaitoa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii. Mtume anasema maneno haya: la tusahib illa mu'minan wala yaakulu ta'amaka illa attaqi. Hadithun sahihun rawahu al-Imam at-Tirmidhi katika nambari ya hadithi 2395, na ameipokea Abu Daud nambari ya hadithi 4832. Hadithun sahihun sahahu Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Sheikh Nasiruddin Al-Albani kasahihisha hadithi ambayo inasema la tusahib illa mu'minan. Unapotaka kuchagua rafiki, kitu cha kwanza, rafiki tunayemkusudia, usije ukamfanya mtu rafiki asiyekuwa Muislamu. La tusahib illa mu'minan.
Rafiki yako wewe Muislamu wa kike au wa kiume, rafiki yako ni Muislamu. Angalia mafundisho ya Uislamu yako wazi. Kitu cha kwanza, rafiki lazima awe Muislamu. Kinyume cha hapo, huyo sio rafiki. Uislamu kama Uislamu, hatuna rafiki wa Kikristo, hatuna rafiki wa Kiyahudi, hatuna rafiki wa Kimajusi, hatuna rafiki wa dini zingine, na wala hatuna rafiki wa kipagani. Huu ndio Uislamu. Hapa hatuna maana watengwe wa Mayahudi pengine ambao hawaupigi vita Uislamu, au tuwatenge Wakristo ambao hawaupigi vita Uislamu, au tuwatenge wengine wanani mapagani ambao hawaupigi vita Uislamu. Hatuna maana hiyo. Tuna maana urafiki. Tunapokusudia urafiki, urafiki Muislamu kwa Muislamu. Lakini tunapokusudia muamala, muamala yani kutendeana wema na kuweza kusaidiana baadhi ya mambo, hapa wanajumuishwa wote. Mkristo ataingia, Majus ataingia, Myahudi ataingia, mpagani ataingia. Isipokuwa tu hawa wote wataingia katika kufanyiana muamala, yani usaidizi, endapo nao hawataupiga vita Uislamu. Wakiupiga vita Uislamu hakuna cha msaada wala cha usaidizi. Haya anatusimulia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, anasema maneno haya: la yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazeni ninyi. Hii inapatikana katika Suratul Mumtahina. Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazeni ninyi kufanyiana wema na kuwatendea wema baadhi ya wale ambao sio Waislamu, endapo hawataupiga vita Uislamu. Haikukatazeni kuwafanyia wema, maana Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wema, na Uislamu ni dini ya sawa. Uislamu ni dini ambayo haina ubaguzi kabisa. Ukitaka kujua ubaya wa Uislamu ni pale uchokoze Uislamu, ndipo ambapo utatambua makali ya Uislamu. Lakini kama hutauchokoza Uislamu, hauna ubaguzi kabisa. Uislamu unahimiza usawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tusahib illa mu'minan, usimfanye mtu akawa rafiki yako isipokuwa umfanye rafiki yule ambaye ni Muislamu. Na vile vile Uislamu unaendelea kuelezea mafundisho ya Uislamu katika hadithi hii inasema wala yaakulu taamaka illa taqi. Lakini si tupo katika hili neno rafiki, maana mada yetu inaelezea kaifa takhtaru rafiqa au kaifa takhtar alkhalil. Ukipenda waweza kuita man tukhalil, nani awe rafiki yako. Lakini hadithi inaendelea kusema wala yaakul taamaka illa taqi, wala chakula chako usipende kumpa asiyekuwa mcha Mungu, wape wacha Mungu. Hii haina maana kukataza kuwapa vyakula watu wengine, la, isipokuwa hapa msisitizo, ukimpa chakula chako mcha Mungu baraka itazidi mno. We kama una uwezo, mfano kama una uwezo, hatutaki uchukulie mfano huu, bali wameteseka waliochukua mfano huu. Una uwezo wako, una mali zako, ukitaka kuona nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itumie mali yako ile, huo unawapa vijana. Chukua pesa hii, nenda kazini bwana. Chukua pesa hii, nenda kanitie changodoa fulani. Chukua pesa hii, kafanya hivi na hivi katika mambo ya haramu, nenda kalewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an aliwasimulia wale ambao waliuliza kwamba Mbona hawa makafiri time nyingine wanakuwa na mali sana, na wale ambao hawamchi Allah wanakuwa na mali sana? Allah aliwajibu, hao nyinyi msije mkapata nao matumaini hivyo. Mwenyezi Mungu anawapa time, anawasubirisha, yumli lahum, anawasubirisha. Kuna time atashika mali zao. Sasa mfano tu, watumia mali yako katika mambo ya haramu, ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa ile mali. Watu wa hikma wanasema, wamal malu wal ahluna illa wadai'un fala budda yawman an tarudda alwada'i. Mali, watoto uliokuwa nao, usije ukajigamba sana. Hiyo ni zawadi, zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ipo siku zawadi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiondoa. Ataiondoa Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo zawadi, ataichukua kwa sababu kakupa yeye, na sasa ataichukua. Watukufu wa Islam, mazingira kama haya unakuta ya kuwa ukitaka uchezee mali yako katika mambo ya haramu, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuangamiza. Kwa hiyo chagua rafiki, lakini rafiki huyo awe ni mcha Mungu. Watukufu wa Islam, miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umetuhimiza sana juu ya mtu kuchagua rafiki na kujua ya kuwa rafiki endapo wewe utamchagua mbaya itakuja kuwa majuto siku ya yaumul qiyama. Lakini vile vile rafiki kama utamchagua mzuri, siku ya yaumul qiyama utakuwa na saada, utakuwa na uzuri, utakuwa na uchamungu. Hadithi ambayo anatusimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu mmoja wenu. Arrajulu hapa imetumika arrajul, mtu ambaye anasoma lugha atajua arrajul hapa ni mwanamume, lakini hapa imekusudia arrajulu kwamba mtu awe mwanamume au awe mwanamke. Na ushahidi wa hili unakuta kuna hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema almar'u ala dini khalilihi, mtu kutokana na dini au mwongozo wa rafiki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema falyanzur ahadukum man yukhalil, mmoja wenu atazame ni nani sasa anataka kumfanya awe rafiki yake, ni nani? Atazame mmoja wenu, kinyume cha hivyo ataangamia. Watukufu wa Islam, miongoni mwa sifa za marafiki walokuwa bora wa kuwachagua ni hizi zifuatazo. Lakini kabla kuingia katika sifa hizo, tukielezea swala la marafiki hapa, tuna maana ya kuwa tunamkusudia sasa rafiki yako ambaye wewe umemwona kuwa rafiki, waweza kumpa baadhi ya siri, siri ambazo wewe unazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiota ndoto pengine nzuri, hii ndoto asikurupuke tu kumsimulia kila mtu, maana kuna wengine wanawashwa na midomo, kila mmoja niliota hivi, kila mmoja niliota. Wewe usikurupuke, tafuta rafiki yako. Nani sasa rafiki yako? Lakini tunapokusudia hapa rafiki wa leo ambaye tunamkusudia, tunamaanisha hivi rafiki, yani kwa mwanamume kumteua rafiki mwanamke kwa sharti anamteua kwa maana mchumba wake. Kwa mwanamke kumteua rafiki wa kiume kwa maana tayari ameshaona kwamba yule mimi ni mchumba wangu. Aidha kampenda mwanamume hajui, mwanamke kaamua kutumia mafundisho ya Uislamu, Kumpelekea kimemo katika mazingira ambayo stahili, yanayostahiki. E bwana, wewe nakupenda mimi niwe rafiki yako, mimi nakupenda, nataka unioe, nataka unioe. Mwanamume pengine naye oe haye anaamua kwamba mimi bado sijajiandaa na sina uwezo. Mwanamke kwao ana uwezo, achana na hilo, mimi nitakuwezesha. Lakini Waislamu katika zama ya sasa hivi, wanawake wa aina hii ukiwapata, natoa tu angalizo hili, sina maana kwamba wote ndio wako hivi. Ukiwapata kama kakupenda na anataka kuwa rafiki yako na yupo tayari kukusaidia kila kitu kwao wao mambo mazuri, na wewe mpe tu angalizo, sawa, unanisaidia lakini nipe na mimi mtaji niweze kufanya biashara mwenyewe. Sawa na chuo. Wajua sasa hivi kama mwanamke atakuja kwa njia hizo, ipo siku wewe wawezekana ukaondoka na vimodo vyako tu, umeweka hapa vijinguo vyako, naona jifanye ni handsome, basi unaondoka hivyo hivyo tu, hukuja na kitu wewe. Lakini wallahi wacha Mungu walotangulia, mwanamke akisema kampenda mwanamume na yupo tayari kumuhudumia, anamuhudumia kikweli kweli, kumsinga na kumfanyia mambo mbalimbali. Kumsinga tunafahamu eh? Kumsinga yani kumfanya awe soft soft. Maana kuna wanaume wengine kila kitu anamhudumia, lakini anamwezesha na kuhakikisha hata tukiachana mwanamume yule atanikumbuka kwamba mimi nilimpenda kidhati. Na mwanaume anaondoka na mijimali yake anaenda kuoa sehemu nyingine. Lakini kwa sasa hivi kama mwanamke ana pesa pesa zake, ile cheki ile kusaini yeye tu, mwanaume wewe uingizi mguu, lakini hatutaki pia umuingilie katika mali zake, akuwezeshe tu na wewe ujihangaikie. Maana naye ukimuingilia sana, ndio mwanamume kishapata mwanamke huko, kapewa idhini ya kusaini cheki, siku anasaini pesa zote alafu anamwacha hivyo. Hii nayo ni madhambi. Kwa hiyo hiyo ni mipaka kwa wanaume na wanawake. Ama eti kijana wa Kiislamu na binti wa Kiislamu kuitana tu rafiki yangu yule Suleiman, mi Abdallah yule rafiki yangu, hii hakuna kisheria. Lazima tueleze sheria, hakuna kutafuta mabinti na kwamba ndio rafiki yako wa ndani, hakuna. Maana rafiki mtahitaji time nyingine faragha, huyu utampata wapi wewe? Binti wa watu utampata wapi kung'ang'ana wewe rafiki yako? Na kama mtapatana urafiki na kwenda kutafutana na kuitana kukaa hapo, nani maharimu ambaye atasimama pale kusikiliza mnayoongea? Lakini kama nilivyosema mwanzo, yawezekana mwanamke akawa rafiki yake mwanamume hajamuona, au Uislamu unakataza kuonana, yani rafiki kwa maana mwanamume yule ni mtu wa dini, na mwanamume yule anayoyaamrisha mazuri, na mwanamke yule anayafata na anapenda pengine kusikiliza vitu vyake, basi huyu ni rafiki yake. Kama ilivyokuwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujamuona kitu tunampenda, tunasikiliza mambo yake na tunayafuata, rafiki yetu huyu. Hiyo ni mipaka. Kwa hiyo nimetoa angalizo hili isije ikatoka hapa, wewe Maimuna rafiki yangu wewe, Abdallah rafiki yangu wewe. Isifahamike hivyo. Waislamu, sifa za rafiki alokuwa bora, tukianza kwa mwanamume sasa kumpenda mwanamke, si rafiki yake huyu anataka kumuoa. Sifa ya kwa mwanamume kumpenda mwanamke ni zile sifa ambazo wewe unamwangalia mwanamke, Mtume sallallahu alizosimulia. Mwanamke anaolewa kwa mambo mangapi? Manne. Lakini katika mambo manne haya ni maarufu, yanajulikana. Mambo manne haya, mtu achague mwanamke mwenye dini. Katika manne, Kumetajwa uzuri wake, kumetajwa mali yake, kumetajwa koo yake na kumetajwa nini, dini yake, eh? Haya ni katika mambo manne. Lakini fadfar bidhati dini, mchague mwenye dini. Walivyosema wanachuoni mchague mwenye dini, hawana maana kwamba eti hao wengine ambao hawana dini waacha. Unaangalia uafadhali. Hii inawezekana, maanake inawezekana hata wazee wetu na mama zetu walikutana tu, hatuombei, lakini pengine walikutana tu kwenye mabao mo, lakini mara wakawa wazuri na mpaka sasa hivi wanatuhimiza, si ipo hiyo? Na vile vile inawezekana walikutana tu kwenye taarabu, wamekutana kwenye taarabu huko, sasa hivi wanatuhimiza wazuri, wamebadilika. Lakini inawezekana wamekutana tu, mwanamke hana maadili mazuri, alikuwa akivaa uchi na nini, mwanamume kampenda kwa uzuri wake, kamweka sawa. Hili swala si kwamba lina ubaya, na wala sheria ya dini ya Kiislamu inakataza kabisa kwamba hao usioe watu kama hawa. Nani atawaongoza? Nani ataoa? Hawa wamepotea, inatakikana watu waongoze. Lakini kama unajua kuongoza, la hujui kuongoza na wewe ni dhaifu, fadfar bidhati din tarbat yadak, mchague mwenye dini, maisha yako yatakuwa ni mazuri. Watukufu wa Islam, ukichagua kwa sifa hizi nne, ni sifa ambazo zinafaa wewe kuwa rafiki yako. Na pia kwa mwanamke anamchagua sasa mwanamume huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, pamoja na kwamba wanachuoni na wao wanamruhusu au wametoa ruhusa kwa mujibu wa hadithi hii hii kwamba mwanamke naye anaweza akachagua baadhi ya sifa kwa mwanamume. Inawezekana mwanamke yeye anapenda wafupi fupi, yani mwanaume mfupi, au inawezekana anampenda mwanaume mrefu, anampenda mwanamume ambaye mzuri, ameona kabisa huyu nikitembea naye moja kwa moja inaonekana mzuri. Ni vipi tunasemea hivi? Tunamaanisha wapo walioumbwa, ukimwangalia unaweza ukasema kwamba huyu kidogo sio mzuri. So hapo mpaka mwingine sura yake anaitwa ngedere, eh? Ngedere huyu nini sura yake ilivyokaa? Haina maana watu wanakufuru neema ya Allah. Kama utakuwa unamwita kwa kumtania sura yake, hapo unakufuru neema ya Allah. Lakini moyoni mwako, mwanamke moyoni mwake kusema yule masikio kidogo kama yamekaa hivi, yule yuko hivi, hana ubaya yeye kuna ni kuwaza vitu namna hiyo, lazima. Lakini vile vile kikubwa cha yeye kuangalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardawna dinahu fazawiju wa khuluquhu fazawiju, akikuijieni yule ambaye mmeipenda dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Kwa maana mwanamke aangalie pia vigezo vikubwa kwa mwanamume yule, dini. Waislamu na haswa kwa wanawake, usiridhike na mazingira ya mwanamume unavyomuona tu. Wanaume ni wajanja sana, wanaume ni wajanja sana. Na mimi ni mwanamume najisemea hivyo. Mwanamume yuko radhi aweze kwenda salon akajitengeneza vizuri sana, akaazima gari, akaazima suti, akaazima vyovyote unaovijua vizuri, alafu akatinga katika nyumba yenu. Kama wewe utawehuka tu na yale aliyokuja nayo, vijana wanasema umeingia mchomo, wengine wanasema chobingo. Umeingia sehemu ambayo sio kabisa. Dini yake, tizama dini yake, pamoja na kwamba uzuri utani, tizama, tuma watu wampekue hasa. Usiridhike tu na vile alivyokuijia, usiridhike. Huyu atakuwa rafiki mbaya. Man tukhalil, nani wewe unataka kuwa rafiki yako?
Na kibaya zaidi, huyu unataka kuwa rafiki yako, pengine ni rafiki wa moja kwa moja. Katika Uislamu si hatuna umilele, yani kwenye kuoana. Mwanamume mwanamke, yani mwanamume anamfanyia vibaya mwanamke, Uislamu umehimiza mwanamke ana uhuru wa kusema matendo yako haya yamenichosha. Mwanaume anajidai, sijui kuacha mimi, najua kuoa tu. Naam, unajua kuoa, mahari yako hii hapa. Mahari yako hii hapa, tambaa na mimi naenda zangu kwetu. Lazima tubainishe, maana watu huwa wanaficha kuwapa nini? Kuwapa mapanga wanawake, wanaficha. Oh, mwanamke atapata dhambi, laana, analaaniwa sana. Laana, analaaniwa kama ataanzisha sababu wakati mwanamume yule ni mzuri. Lakini kama mwanamume ni mbaya, Uislamu hauna umilele, hauna kusema ni lazima awe rafiki yake mpaka afe naye, la. Na vile vile kwa mwanaume, wewe unamlea vizuri mwanamke, pengine umemwoa kijijini, umemleta mjini vizuri, mmeishi, Mwenyezi Mungu shida shida yenu kawajalieni, mmeweza pengine kujenga, mmeweza kuwa na rasilimali, mwanamke tayari umemwachia uhuru kwenye rasilimali ile. He, mara tena mali yangu inaenda kulisha wanaume, huyu hanifai. Tuachane kwa wema, hakuna umilele katika Uislamu. Inamaanisha tayari mwanamke kawa mwenye kufuja mali, anaenda kuhonga wanawake. Wapo wanawake sasa hivi mafedhuli, anahangaika mjini huko na gari lake kutafuta tu kitoto gani kidogodogo ni kibebe, mimi niende nacho pengine Mikumi, niende nacho wapi. Wapo, anamwacha mume wake huko. Wewe ulimchagua kuwa rafiki kweli, unamwacha mwenzako, unaondoka, unaaga, naenda nyumbani nini, kumbe huko Mikumi huko na vitoto vidogo, vitoto vya shule unaviharibu. Haramun alaik, haram. Uislamu ni haram. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sifa kati ya wanawake kwa wanaume na wanaume kwa wanawake katika kuchagua marafiki, lakini urafiki huu kwa lengo la kuoana. Lakini sifa ya pili kwa hali ya kawaida kwa mwanamume au mwanamke kumchagua mwanamke mwenzake au mwanamume kumchagua mwanamume mwenzake, sifa hii ni kwamba kwanza kabisa unapotaka kumwangalia kuwa ni rafiki mwenzako Muislamu, angalia man yuhafidh ala salawatil khams, mwangalie yule ambaye anatekeleza swala tano. Mwangalie ambaye anatekeleza swala tano. Na hapa ndipo pagumu, hapa ndipo pagumu. Niliwatolea mfano chuo cha mipango Dodoma, wakati wamenialika pale mgeni rasmi, kwamba ni ajabu ajabu kwa mwanachuo yupo chuoni tena anakutana na mawaidha mbalimbali ya wenzake. Ni ajabu, namwambia bwana, swala imefika, twende tukaswali. Oh, najua sina udhu, yani siko fresh. Ha, ha. Mbona aibu kwa mwanaume kusema hivyo? Maana maneno hayo ni ya kina dada. Swala wanahimizana, leo niko siko fresh. Nini maana yake? Yupo wapi mwanamume? Uko wapi? Uko wapi mwanaume? Nini yani ambacho mpaka unasema wewe huna udhu? Nini yani kitu gani? Hebu tufahamishe kitu gani? Umejinyea au umejikojolea au damu imekutoka? Nini? Kama damu, damu gani? Wallahi aibu. Sasa huyu rafiki kweli huyu? Swala tano jamani, hataki kuswali wala haba haba wala punje punje pengine za swala, anaswali anaacha, anaswali anaacha, hata hatumuoni kweli. Abdallah tu Abdallah, alafu ndo oh, tusaidieni sisi, tulipieni hichi, tupo tayari kupigania dini ya Allah. Vipi atapigania huyu? Huyu kweli atapigania au atapiganiwa? Huyu atapiganiwa.
Waislamu tumekuwa tukihimiza sana watu wasivae nguo mbaya, watu wasifenyeje. Tumepiga sana katika kelele, sheria, serikali iamke jamani. Eti ndio sasa hivi kidogo inaamka kidogo, wanatuma barua kwenye vyombo vya habari, oh, nyinyi chaneli hii kabisa kuonesha mambo chafu chafu, wana ni vijana wanashusha nguo na nini. Kama mmeangalia, kuna kipindi kimoja cha Uswazi. Mi pita pita yangu nimeangalia kipindi hichi, sijui kilikuwa lini, juzi sijui, lakini angalia, eti sasa ndio tunaanza kurekebishika sasa hivi, wakati Uislamu umeshazungumza. Kweli yule mtangazaji kaonesha kitu kizuri sana, yeye kapandisha nguo yake vizuri, alafu kaenda kijiweni, amekutana na vijana ambao ndio Waislamu majina wengine au wengine sio Waislamu, lakini wale wanajidai kama matawa, wanajidai wenyewe yani ni watu wa mnatonato mzuri nini, hataki kufanya kazi, nyumbani tu, vidole anaviachia, ataka paralyze, hatujui yani ana nini mtoto hasara. Jamaa akawa anasema hebu jamani masela, hebu tuinue nguo zetu, tuinue. Akamchukua mmoja, inua inua, jamaa hataki kuinua. Ile hataki kuinua, akauliza jamaa, kwa nini hataki kuinua? Jamaa akamwambia laini huyo, anakaribisha jamaa. Na ndivyo hivi hivi kaumu Luti walivyoanza, ndio hivi hivi. Kijana wa kiume si laini jamani, kijana wa kiume anatakikana awe ngangari. Masahaba ridwanullah alaihim walivyohamia Madina, watu wa Madina ukarimu wao wakawaambia, tutawapeni nyinyi marafiki zetu, tutawapeni mali na nini na nini. Wale wanaume wakisala, sisi tuonesheni sehemu, soko ni wapi, wapi kwenye kuni, wapi nini. Mikono yao ukiwashika si mchezo. Lakini kijana wa kiume sasa hivi, ya mwingine ni mwanachuo, mwanachuo kabisa, bado anajidogesha, anajidai mtoto. We mtoto wapi? Umri unaondoka. Komaa, komaa, mkono wako tunataka uwe ngangari, uwe mgumu. Jamani, ndio Uislamu wallahi. Mambo laini ni madada zetu, sio sisi. Kwa hiyo swala tano tumchague. Imeshindikana kabisa swala tano, mchague yule ambaye ana wafadhali wafadhali yule, mchague huyu ndio awe rafiki yako. Lakini katika huyu wa swala mchague ambaye anajitahidi kuhudhuria jamaa kama mwanamume. Kama mwanamke wenyewe wanajua kwamba ni ruhusa kwao, wanaweza kusalia majumbani. Lakini vile vile mchague yule ambaye tayari umekwisha msoma tabia yake, khuluq. Mchague mwenye tabia nzuri. Yawezekana mtu anaswali lakini swala yake bado haijamkataza uchafu wake. Anaswali kwenye mdomo hapa, ukweli unatamani uchukue sijui uzi ushone. Kutwa kama mwanamke kutwa wenzake wanamkalia vikao kutwa, kama mwanaume ndio kutwa anagombana gombana. Usimchague namna hii, mwangalie mwenye tabia nzuri. Wanachuoni wanasema miongoni mwa wenye tabia nzuri ni yule mwanamume ambaye hana hichi. Natolea mfano, maana wengi wanatumia hii. Hichi mnakijua nini wanaita Waswahili? Roho ya korosho. Mwanaume nongwa, nataka niwe rafiki yangu lakini nongwa sana. Unongwa wake kila nikimtesti, bwana mwenzako sasa hivi bwana, nimejaliwa kupata mchumba. Jina lake nani? Ukimtajia tu jina kaharibu. Huyu rafiki huyu tena? Huyu sio rafiki. Au atajidai, yani hajionyeshi. Kuna maana kuna wengine wanajionyesha, kuna mwingine atajidai kwamba hataki kujionyesha, ila yeye anatumia tu watu, haribu haribu, alafu anakuletea tu maneno, ah, yule ulimchagua hakufai kabisa kabisa. Sio rafiki, wakati tamaa sio rafiki. Bwana, wallahi nataka nijitahidi haswa kusoma, nijitahidi. Mara unaanza kumuona rafiki yule, unamwambia kujitahidi, oh, acha bwana kusoma, anakupa stare stare na nini, pengine wewe maskini maskini rafiki yako ana hela na nini.
Ana huyu si rafiki, tabia mbaya. Vile vile ndivyo hivyo kwa wanawake. Hizi tabia au sifa za kumchagua rafiki bora kwa mwanamume na kwa mwanamke kote zinafanana. Wapo wanawake ukweli tabia zao mbaya sana, na ndio maana wamehimizwa hata vile akapata pengine mchumba, basi ajitahidi kuswali, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kuna kheri. Si kila mwanamke anaolewa. Wapo wanawake wazuri, lakini maisha yake haolewi, hamna mtu anayekuja kugonga hodi. Na wapo wanaume maisha yao kila akigusa sehemu anakataliwa, hata kama ana pesa. Mmoja ya mwanamke wa kicha Mungu alipata mwanamume akaswali rakaa mbili, mara anaswali mara anaswali, Mwenyezi Mungu akamchukua akafariki. Huyu ana malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi mwanamke mmoja akawa anaenda pale kutaka kumtawadhisha yule mwanamke. Alivyomuona mwanamume, yani yule mwanamke mayit anakuja, mwanamke alivyomuona mwanamke, yani yule mwanamke mayiti na mwanamke mwingine anakuja kumwosha mwanamke yule, mara anajaribu kutaka kuanza kumtawadhisha binti yule alofariki, anatabasamu. Utaogopa, utakimbia, lakini mara anatabasamu. Yule mama mwoshaji akisema, jamani, maiti wale wanatabasamu, kuna nini? Moja kwa moja wakaenda kuwauliza wanachuoni. Wanachuoni wakasema aulizwe yule ambaye muhusika wa mwanamke yule, kuna nini? Walivyoenda katika nyumba ile, wamuuliza, bwana, alifariki huyu binti kwa vipi? Sema alipata mchumba akawa anashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara akafa. Ndipo mwanachuoni akasema binti huyo anatabasamu, yani maana yake anakupa bashasha kuashiria, limadha tuwadhiini wa qad mittu ala udhu, kwani unahangaika kunitawadhisha mimi wakati nimekufa na udhu wangu? Angalia wacha Mungu nini anaswali, kwa sababu si kila mwanamke anaolewa ni bakhti. Tumeshuhudia na ni wapo wazuri lakini hawaolewi, na ni wapo wazuri katika wanaume lakini kila akigusa sehemu anakataliwa posa. Waislamu, miongoni mwa sifa za rafiki alokuwa bora ni yule ambaye anaamrisha mema na kukataza mabaya. Yaani ukimwona mtu kijana au binti anajitahidi kukataza mema, hahudhurii umbea, yaani anajitahidi kwa kadri ya hali. Mwenzao akianza kuongea vibaya na nini, anamweleza bwana, si vizuri hivi, haifai, mwiteni mwenyewe mmwambie. Huyu rafiki bora huyu. Kwa sababu ya nini? Huyu ni kazi wewe kukusaliti. Anaamrisha mema na kukataza. Na ndipo pale unashangaa au mzazi anashangaa, kijana wangu huyu kenda chuoni, katoka hapa, alikuwa na makundi mabaya, marafiki wabaya, alikuwa haswali, bangi kidogo alianza kuvutavuta, pombe alikuwa anakunywa kunywa kidogo, lakini mzazi wewe unarudi, mara anashangaa kabisa, kaacha mtu kufanyeje? Kaacha kabisa kuvuta unga, kaacha kuvuta bangi, kaacha, yani kaacha machafu. Kwa nini kaacha? Huyu alivyoenda chuo alimchagua rafiki mzuri. Yule rafiki mzuri akamwamrisha mema na kukataza mabaya. Vile vile inawezekana, kwani kuna wanachuo hapo wanawake zao, sio? Sio wapo walioa? Na ni ajabu sana kama mwanachuo atakuja chuoni afu adanganye kwa kibinti kwamba sina mke mimi, ili apate mke. Itakuwa ni ajabu sana. Waislamu sisi mathna wa thulatha wa ruba, pamoja na kwamba hii inakuwa ni kero sana. Sawa, yawezekana mke wako nyumbani kule, wakati unaondoka yeye umemwacha nyumbani, alikuwa anapata kero sana kufanya mubadala wa lisani, wa ulimi na wewe, Nini? Kutokana na uyoga uliokuwa nao katika mdomo. Lakini mara umekuja huku ukakutana na wasafi, unaongea bwana, mdomo wako kidogo harufu kali sana. Sasa bora umpate huyo anayekwambia huyu ni mwema huyu, sio sasa mwanze analinga sana sio nani. Huyu mwema, huyu mwema rafiki yako kajitahidi kakupiga sopu, umependeza, umerudi nyumbani mubadala kama kawaida. Nguvu ya nini ya jambo lile linakuwa linaendelea. Sawa? Ajabu leo mtu uje kushtakia mke wangu, unajua haniridhishi kabisa. Naongea hivyo sababu watu wazima mwe. Mke wangu haniridhishi kabisa. Nini hakuridhishi? Yani sio ajabu ajabu tu. Ukiamua kutaka kutumia vile alivyoamrisha Bwana Mtume sallama mubadala na nini, mara anakopesha kopesha huku na nini, muulize vizuri, kwa nini anakopesha? Inawezekana huyo yoga. Tabia nzuri, wallahi, tabia nzuri ndio ambayo alisifika nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallama ndani ya Quran, innaka la'ala khuluqin adhimun, innaka la'ala khuluqin adhim, ni mwenye tabia nzuri wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usizanie tabia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali swali tu basi ndio hivyo inatosha. Tabia nzuri kabisa. Na ndipo akakufundisha ni namna gani umwendee mke wako, ni namna gani kwenye leo anasifia tu watu wazungu, wazungu. Wewe uzungu wapi Uislamu? Uislamu umekuelekeza kila kitu unachokijua wewe. Isipokuwa tu Uislamu umekataza kupeana maradhi. Nafikiri mmeyajua maradhi. Kuendeana kinyume na maumbile. Haya ni maradhi makubwa sana. Kwa hiyo Waislamu, tabia nzuri ndio zitakutengeneza wewe na ndizo zitakupa heshima.
Shukran jazila Fadilatu Sheikh Ibrahim Taha Almasi kwa nasaha hizo. Kumbuka.